इंसान बहले मुझको घर हो गया, शहर शहर जान का कोई रास्ता नहीं, मुझको पता नहीं। दुकानी जुबानी, दुकानी जुबानी, कुछ नहीं होता।
Umemwelewa sasa?
Hapana.
Kitu ambacho anakizungumza huyu bwana mkubwa, anaishi hapa hapa Kariakoo.
Ndio.
Na bahati nzuri duka lake liko nje pale. Kwa anachokifanya kwenye hili gari ni yeye anatoka ndani anakuja hapa anafungua, na alipomaliza kufungua anaangalia saa, baada hapo anaenda dukani. Kwa hiyo chombo kipya hiki.
Ikiwa hiyo chombo kijatembea.
0 kilomita.
Sawa, mimi sitaki niibishe. Mimi nataka nimpigie fundi wangu ili aje akague. Mimi akishakagua akiridhisha tu, mimi hela natoa hapa. Mimi hela ninayo.
Kitu kipya hicho baba.
Oya. Wewe. Bwana, oya. Achana nao hawa waongo. Wacha kununua magari mikononi. Sasa hivi kuna wakali wa kuagizisha magari wanaitwa Kimomo Motors.
Kimomo Motors.
Wapo Magomeni Mapipa. Wanatazamana na kituo kile cha mwendo kasi. Tena unaweza kulipa pesa kwa awamu mbili unapoagiza gari. Awamu ya kwanza ukalipa nusu, awamu ya pili hata kama pesa ya kumalizia huna, gari yako hiyo hiyo inaweza kuwa mzamana, ukapelekwa katika taasisi za mikopo, ukapata mkopo kupitia kadi ya gari yako. Alafu kipindi hiki cha kuelekea msimu wa sikukuu kuna mazawadi na madroo kibao. Fire extinguisher, triangle. Tena unaweza ukaingizwa mpaka kwenye draw ikakuwezesha kushinda ile pressure washer, mashine ya kuoshea gari ile, ukauendi car wash unaosha mwenyewe. Alafu pia unaweza ukapewa kibunda cha kuweka mafuta full tanki. Wewe Kimomo Motors, huu msimu wa sikukuu wanaupiga mwingi kaa yope.